Nunua nguo nzuri ya kusubua watu akili, si tu fupi, lakini nini, quality. Quality. Kamwendo kadogo kadogo tu.
Nyinyi.
Zamani tulikuwa kwa baa, kuna disco zinachoma macho, alafu mumegonga, yani sasa mko sawa. We, nikachukua moja hapo, tukaenda kwa room. Unazaa watoto hapa kama Mungiki. Sasa watoto sita, sijui ni kama wewe ndio unajaza dunia. Unazaa watoto hapa kama Mungiki. Sasa watoto sita, sijui ni kama wewe ndio unajaza dunia. Hawa wanawake hawaolewi. Nyinyi wanaume hamuoi.
Don't control right.
Wakora hawa. Huyu mwanamke hujamlipia mali. That's not marriage.
Really?
Mke ni wako kwa sababu umelipa gharama yake. Kama sivyo, ukitaka msichana wangu uje ufanye kazi miaka 7 hapa. Tokeni kwenye hiyo ujinga hiyo mko nayo. Zamani tulikuwa kwa baa, kuna disco zinachoma macho, alafu mumegonga, yani sasa mko sawa. We, nikachukua moja hapo, tukaenda kwa room. My God, Jesus. Asubuhi ulikuja hapa wewe? Ni ngozi ya mtu. Ngozi. Ile ngozi huko kumeisha kabisa. Yesu, usikuje hiyo tarehe 2.
What?
Patie kidogo tutubu.
Aujourd'hui aussi, c'est
Hii dunia tunaishi saa hizi tu. Owuor amesema inaisha tarehe 2. Wewe Owuor hapo, ai, wewe umezeeka. Owuor, uko na miaka ngapi? Prophet, wewe hapo prophet umekosea. No one knows the day. Even Jesus said that hata yeye mwenyewe hajui. Sasa wewe prophet ukisema Mungu, naona hiyo usee wenyewe hizo ndevu.
My God.
Unajua labda zimemvuta, ni zito. Uone siku hizi anafunga kitambaa juu. Sababu ni nzito. Saa ingine wasee hawa muangalie uone huyu pressure iko juu. Dunia inaisha tarehe 2. Na kuna mwingine ule wa alisema Kinangop ati sijui dunia inaisha, watu wakachimba mashimo chini. Na juzi kumekuja Yesu wa Taguloni na Maria. Watu wa Western, kwani ni Western tu ndio kuna huko kwenyu? Hakuna Murang'a Yesu Mkikuyu? Ai, hizo ni maroho tu za Legio Maria.
My God.
Aduntu, aduntu, aduntu. Hata saa ingine wanazunguka mpaka nasikia kama nitaanguka. Anaenda na hiyo kaguo. Nabii anaongea, alia. Likia, lina. Limakita, Bwana anasema.
Connecting, connecting.
Bwana yupi huyo? We mwenyewe hujaolewa. Huna hata pikipiki. Sasa ukimwangalia, iguru riroiga, lina, likia. Bwana anasema, lainia.
Harambee! Hapa Amerika mnasemaje? Hata hapa Amerika? Hapa ni one term. Hapa ni one term. Wacha nione watu ya one term, watu ya one term. Sasa Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende?
HAMUSIKII mnavunjwa miguu? HAMUSIKII mtavunjwa miguu? Na tunawajengea KANISA. Na nyinyi wahubiri naye mwende mtubu. Hiyo chakula mlikula huku State House mrudishe wauaji. Na wale watu wana kisirani ni watu watatu. Ni Wakikuyu na Wanandi na Wajaluo.
Guy, anyway.
Hawa tu ndio wanaleta shida. This time round si watu hawa ni kuwatumia tu wanawatumia. Hata awe Mkikuyu hamtaenda kwake. Hata awe Mnandi hatutaenda kwake. Raudi, mind your own business. Muwe wise.
Makofi.
Nunua nguo nzuri ya kusubua watu akili, si tu fupi, lakini nini quality. Quality unavaa kama sadi unavaa. Watu wakipeleka sadaka usipeleke saa ile wanapeleka, goja wakae chini. Oh, mnajua. Oh. Okay. Kumbe mnajua. Oh, mwana anaonaga mwingine anakuja wakati watu wamemaliza ndio wanapika kat, kat. Kamwendo kadogo kadogo tu.
Nyinyi.
Watu wanasumbuka akili. Hii dunia tunaishi saa hizi tu.
Stupid man called Atwoli. By a stupid man called Atwoli.
Shenzi sana. A stupid can be advised.
I have no regret to say he's a stupid man because he is.
Tusitishwe sisi. Tusitishwe.
Ukumbafu. Wachana na hiyo kabisa.
Sasa rarua hii shati. Kwa nini? A thief steals from the mother.
Hiyo ni uongo ya mchana bwana.
Kuku wewe.
Ni ng'ombe ya wapi?
Mambo bado.
Kora nyinyi waizi. Mefilisi nchi.
Si ndio? Unajuaje?
Mupite haraka system yenu iishe.
Ulizeni boli, mambo bado. What? Mambo bado.
Tafuta lika yako.
Una watoto wangapi?
Watoto niko na zaidi ya hawana namba original kwa sababu nilianza kuzaa miaka mingi. Na unajua wanawake ni wakora, wakiona mtu anamtoa mtoto. Kwa hivyo wale najua nilisema sina haja ya kurudia, lakini ni wengi.
I can't accept that.
Ni ngapi tutoe? Labda hata wewe ni mmoja wao.
Jamani, lakini wale
Hata huyu labda anyway, we don't know.
Yeah.
Sisi wanaume hatujui ni
Mtu asini unajua wananiambia oh sijui nini, oh sijui Moi, oh sijui Moi. Moi alikuwa rais wa Kenya. Vile Kibaki alikuwa rais wa Kenya. Vile Uhuru alikuwa rais wa Kenya. Na kabla ya Moi kulikuwa na Kenyatta. Na baada ya Moi kulikuwa na Kibaki. Na baada ya Kibaki kulikuwa na Uhuru. Hii kisirani ni ya nini? Hapana. Hapana. Hapana, hapana. Hiyo ni upuzi. Sio kama naelewana bwana.
Wewe nyamaza, nyamaza.
Tuko pamoja. Hii fujo yote wananiletea, mbona hawakuletea Kibaki? Mbona hawakuletea Uhuru? Hii madharau na kiburi ni ya nini? Hapana, hiyo mchezo tuache. Sio kama naelewana bwana. Let us sort out our problems. Tuache ukabila, tuache chuki, tuache kiburi, tuache madharau. Sisi wote ni Wakenya. We are all Kenyans. Na hakuna Mkenya bora kuliko mwenzake. Sisi wote ni Wakenya. Ama mnasemaje watu wa Nairobi? Tumekubaliana? Na kuna watu wanafikiria kwamba wataendesha fujo Kenya hii. Juzi wamechoma mali ya wananchi. Supermarket imeporwa. Wameharibu mali ya wananchi. Wameharibu biashara ya wananchi. Na wao ni viongozi wamechochea hiyo maneno. Wanalipa vijana kwenda choma biashara ya ule, kwenda choma biashara ya ule. Wale wote ambao wamepatikana Katika hiyo njama ya kuiba na kupora mali ya wananchi na kuchoma biashara za watu wengine, watachukuliwa hatua ya sheria na wote watafungwa. Na wao viongozi wao, we are coming after you. You cannot sponsor violence in the Republic of Kenya and expect to go scot free. Sijui kama tunaelewana. Na mimi nataka niwaambie Wakenya, mtu yeyote ambaye anaenda kupiga polisi, mtu yeyote anaenda kuvamia police station, that is a declaration of war in the Republic of Kenya.
Kumekucha.